Kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo kwa mara nyingine sasa limetishia kuivamia Kenya wakati wowote linadaiwa kutoa madai kuwa Kenya inasaidia serikali ya mpito wa Somalia kupigana na kundi hilo katika mapigano yanayoendelea kushuhudiwa katika mpaka wa Mandera. Kwa mujibu wa kamishna polisi Mathew Iteere, Wakenya watahitajika kukaa chonjo popote walipo na kupiga ripoti kwa polisi kuhusiana na mienendo ya watu au kundi lolote ambalo litashukiwa kutokuwa na nia njema kwa Wakenya, hususan kuhusiana na usalama. Kwani tishio hilo la uvamizi kutoka kwa kundi hilo la kigaidi ambalo linahusiana na mtandao wa Al-Qaeda haliwezi kupuuzwa.
What I can say at this point in our attention has been drawn to reports that Al-Shabaab have threatened to carry out retaliatory attacks on Kenya for cooperating with the TFG government of Somalia. I would wish to take this opportunity to assure the public that in conjunction with other security services, we have taken measures to provide adequate security.
Aidha, tishio hilo limezua hofu mjini Mandera ambapo maafisa wa Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na maafisa wa utawala pamoja na maafisa huduma za matibabu wamesajili wakimbizi 400 kutoka Somalia wanaoendelea kuingia nchini kupitia mpaka wa Mandera. Hatua iliyokera kundi la Al-Shabaab linalodai lazima litalipiza kisasi ili kuionya Kenya kutoingilia kile inachotaja kama masuala ya Somalia. Mapigano kati ya Al-Shabaab na vikosi vya serikali ya mpito ya Somalia yalitokea katika mji wa Bulahawa nchini Somalia yamesababisha kifo cha Mkenya mmoja na kuwaacha wengine wanane na majeraha mabaya ya risasi.
We wish to advise those responsible for security in shopping malls, hotels, public service vehicle stations, and all other social places where the public is admitted to be more vigilant at this time.
Maafisa wa usalama hata hivyo wanaendelea kushika doria katika eneo hilo ili kuzuia machafuko yoyote yanayoweza kutokea wakati wowote. Johana Chacha, KTN Leo.